Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
MOSES PHIRI aliumizwa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ambapo sisi kama Simba tunaona ulikuwa ni mchezo hovyo, ni mchezo wa kihuni. Kila ambapo MOSES PHIRI alikuwa akigusa mpira basi alikuwa akichezewa rafu mbaya kweli kweli, na hatimaye wakafanikiwa kumuumiza na akatoka nje. Moses anapelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kuangaliwa, tuone ni kwa namna gani amepata maumivu na atakaa nje kwa muda gani. Kwa hiyo tutawajulisha wa Simba juu ya hali ya Moses Jenerali Phiri. Lakini nitumie fursa hii vile vile kuwaomba wachezaji wa ligi ya Tanzania, kama ambavyo mpira unavyojieleza, cha kwanza ni kulinda afya yako na kulinda afya ya mwenzio. Hii ni kazi, kwa hiyo unapomchezea mwenzio vibaya, maana yake ni kwamba unahatarisha kazi yake. Sasa inakuwa haileti picha nzuri. Tukabane, tuchezeane mpira wa nguvu, lakini sio mpira wa kuumizana, kwa sababu unaharibu ndoto na maisha ya mtu. Lakini vile vile kwa waamuzi tujitahidi, tunapoona rafu za mara kwa mara kwa mtu huyo huyo mmoja, tujitahidi kuchukua hatua stahiki ili kila mmoja apate haki yake uwanjani.
Ni wazi kwamba baada ya kuumia Phiri kuna uwezekano akakosekana katika mechi yenu ijayo.
Kwa sasa ni mapema mno kuthibitisha. Mguu umeumia kabisa, hawezi hata kukanyaga, anatembea akiwa ameshika gongo, na sasa ndo anakwenda kupatiwa vipimo hospitalini ili ijulikane sasa maumivu yake ni makubwa kiasi gani ama ni madogo kiasi gani. Kwa hiyo ni mapema kuthibitisha kwamba hatutokuwa naye katika mchezo unaokuja. Uzuri ni kwamba mchezo ujao ni tarehe 26, kwa hiyo anaweza akapona haraka na akarejea, na unafahamu yule ni general, ni mpambanaji, yuko tayari kwa ajili ya kupigania Simba.
Hiyo ni sauti ya Ahmed Ally ambaye ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Simba Sport Club. Alikuwa akizungumzia kuhusiana na rafu ambayo alichezewa MOSES PHIRI kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao ulimalizia kwa sare ya goli 1-1. Amesema kuwa MOSES PHIRI wamempeleka hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi kuangalia je, aliumizwa sehemu gani na kwa kiasi gani na atakaa nje kwa muda gani. Sasa huu mjadala umeendelea kuteka kasi kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona wachambuzi mbalimbali wakiandika kuhusiana na swala zima la rafu ambazo zimekuwa zikitokea kwenye NBC Premier League pamoja na ile michuano ya Azam ambapo baadhi ya mabeki wamekuwa wakicheza rafu mbaya sana. Sasa mchambuzi wa habari za michezo Edok Mwembe yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba shabiki firigisi ni yule ambaye uliposema Bajana wa Azam alistahili red card kwa rafu yake kwa Job, alisema angekuwa kachezewa Chama usingesema hivyo. Na shabiki kiazi mwingine anapatikana upande mwingine, wakati unaposema aliyemchezea rafu Phiri alistahili red card ya penalty na penalty juu, huyu anasema angekuwa Mayele usingesema hivyo. 90% ya mashabiki wa Tanzania wapo hivyo, wanapatikana pande zote mbili. Stress za maisha zinachangia, lakini zaidi ni kile alichosema Edward Lowassa, elimu elimu. Huyo ni Edok Mwembe anazungumzia swala ambalo baadhi ya mashabiki hasa wa upande wa Young Africans wamekuwa wakibeza kuhusiana na ile swala ambalo linaenda kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na rafu ambayo amechezewa MOSES PHIRI kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Sasa anasema kuwa hao mashabiki firigisi au mashabiki maandazi wanapatikana sehemu zote mbili. Mwanzoni Edok Mwembe alishawahi kuzungumzia kuhusiana na rafu ambayo alicheza Sospeter Bajana wa Azam FC alipomchezea Dickson Job. Baadhi ya mashabiki wa Simba wakawa kama vile wanabeza. Sasa baadaye amezungumzia swala la MOSES PHIRI, anaona tena baadhi ya mashabiki wa Young Africans kama vile wanabeza, wanasema kuwa mbona Fiston Mayele alipochezewa kwenye mchezo dhidi ya EF na Nyoso watu hawakulalamika kwa kiasi hicho, lakini imekuwaje hivi sasa? Sasa hayo ni mawazo ya Edok Mwembe ambapo anasema kuwa mashabiki maandazi wapo sehemu zote mbili. Lakini pia afisa habari wa Young Africans yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Ali Kamwe, yeye pia alitoa maoni yake kuhusiana na hizi rafu ambazo zimekuwa zikichezeka kwenye NBC Premier League. Ali Kamwe yeye ameandika, akichezewa rafu za kihuni Fiston Mayele, mijadala huwa kiwango kimeshuka, anapenda starehe na bla bla kibao. Hii ni mechi dhidi yetu na Ihefu. Hiyo rafu ya Nyoso ingeweza kuhatarisha kabisa uwepo wa Mayele uwanjani kwa muda mrefu. Ni rafu mbaya kweli kweli, lakini hakuna mtu alijadili hili. Kila mmoja aliwahi mtandaoni na kubeza unbeaten ya Yanga kufika mwisho. Tusifanye kazi kwa double standard ndugu zangu. Tukiamua kukemea rafu za hovyo viwanjani, tuseme kwa sauti ya haki bila kuwa na upande. Sio kwa Mayele iwe sawa halafu kwa wengine mnatoa na maagizo kwa marefa kabisa. Nje ya dakika 90 hawa wachezaji ni baba, kaka, wajomba, ndugu na jamaa wengine. Wako na familia zao zinawategemea na kuwaombea warudi salama kutoka kazini. Kama ambavyo hatupendi bali wakute tunawapenda, tuwe hivyo hivyo pia kwa wanaopendwa na wengine.
Hakuna mtu anaunga mkono rafu mbaya kwenye mechi, lakini tusiwe na double standard, tuseme kwa sauti yenye haki. Bao 13 kileleni Fiston Mayele, Mungu aendelee kukubariki, uendelee kuwanyamazisha kwa vitendo wasiokupenda. Mayele asipofunga mechi mbili mijadala inaanza, wasipofunga wengine marefa hawalindi. Mambo ya ajabu kabisa. Ombi langu kwa ligi kuu, kumekuwa na tabia ya watu kutoa matamko mitandaoni na kuwapa pressure kwenye maamuzi. Nyie ni baba wa ligi ya nchi hii, simamieni kanuni kama zilivyoelekeza na si kelele za mitandaoni. Wananchi tunawaamini. Hapo anazungumza na bodi ya ligi kuambia kwamba wasimamie kanuni kadri zinavyoeleza, lakini pia hapo Ally Kamwe anazungumzia ile rafu ambayo alichezewa Fiston Mayele na Nyoso mlinzi wa Ihefu, na kusema kuwa watu wengi baada ya mchezo ule walibeza ile unbeaten Yanga kumalizika kwa sababu walipoteza goli 2-1 na ndio ikawa mwisho wa unbeaten kwa Young Africans. Sasa Ally Kamwe anasema kuwa kama watu wakiamua kukemea rafu zilizopo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, basi wakemee kwa sauti moja na si kuona kwamba kwenye baadhi ya michezo wengine wakichezewa rafu wanasema kuwa kiwango kimeshuka, bla bla zinakuwa nyingi, lakini wanapochezewa wengine basi wanakuja mbele na kutoa maagizo kwa marefali pamoja na bodi ya ligi. Lakini Ally Kamwe pia ameongeza na kwenda mbali zaidi na kusema kuwa wachezaji hawa ni baba, wengine wanategemewa na familia zao, wanapendwa sana na wanaombewa watoke salama kazini. Hivyo watu wanapowachezea vibaya ni kama vile wanahatarisha afya zao na usalama wao uwanjani. Vivyo hivyo pia kwa Ahmed Ally amesema kuwa kwamba wachezaji wa ligi kuu soka Tanzania bara nje ya kuwa wachezaji wanategemewa na familia zao na wanapendwa sana wapendwa wao. Hivyo kila mchezaji ana wajibu wa kulinda afya yake pamoja na afya ya mwenzake. Ni kama Ahmed Ally na Ally Kamwe kwenye hii point ya kutetea wachezaji wamekutana kwa pamoja na kusema kuwa watu walinde afya za wachezaji wa timu nyingine, lakini pia wachezaji wa timu nyingine walinde afya za wapinzani wao, kwa sababu mpira ni fair play kama inavyoelekezwa. Huu mjadala wa rafu umeendelea kuteka kasi zaidi. Pia nimeona mashabiki wakizungumzia rafu ambayo aliicheza Inonga kwenye mchezo wa kombe la Ngao ya Jamii ambapo Young Africans walibuka na ushindi wa goli 2-1. Hii rafu alicheza Inonga ilikuwa ni dhidi ya Abubakar Salum Shoboy, ambapo ilikuwa ni rafu mbaya sana, na hivyo watu wanasema kuwa mbona hii rafu watu wakoizungumzia ni kama walifumbia macho, sasa imekuwaje hii ya Moses Phiri? Lakini yote juu ya yote, hizo ni michezo mibaya sana ambayo hairuhusiwi kwenye mpira wa miguu na inahatarisha afya za wachezaji. Hivyo kwa sauti ya pamoja tuna haki ya kusema kuwa vitendo hivi havitakiwi kufanyika kwenye ligi yetu, na kila mmoja amlinde mwenzake, na pale unapoona vitendo vya kihuni basi tuna wajibu wa kukemea kwa pamoja na si kuchagua kwamba wewe ni Yanga, wewe ni Simba, wewe ni Azam FC, lakini wote tuungane kukemea yale matendo ambayo ni hatarishi zaidi kwenye soka letu la Tanzania. Hii ni Choice Sport, usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi ni Rider wa Game, the Last Defender, Scope Boy, that's my name. Unaweza kunifuata pia kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia Scope Boy. Till next time, bye bye.